Nikajua utanidanganya, maana umezidi uongo.
Shoga yangu yule mabi mkubwa yule. Yaani hakupi hata nafasi.
Mbona kama umesweti?
Shoga yangu, nimefurahi kukuona kwanza.
Bora umekuja.
Maana
Kwanza nikuletee kinywaji gani unywe ili ndo nikwambie vizuri, au unaonaje?
shoga yangu hata namu yako kinywaji, sina hata hamu ya kinywaji. Nipe tu shoga yangu.
Mbona kama unapenda sana umbea wewe?
Shoga yangu maana yani huko nimefanya kutoroka nije huko.
Yaani na bora umekuja, maana nikaa nashindwa nani nimwambie. Maana kitu kimenikaa hapa ninavyokuambia.
Shoga yangu ndo uniambie.
Unakumbuka kipindi nipo na Thabiti alivyoniumiza nikaa hapa siwezi tena kurudiana, yani kurudia mapenzi na mtu yoyote.
Yeah, nakumbuka. Usiniambie shoga yangu nataka kurudiana naye.
Kama hata sina shida kurudiana naye.
Kuna
Ila kuna huyo mkaka. Sijui hata nikwambiaje.
yupi tena shoga yangu?
Yuko smart. Ananukia. Kwanza ana maneno mazuri sijai kuambiwa toka nimezaliwa.
Usiniambie. Shoga yangu una hata picha yake nione? Nimuone.
Shoga yangu, wapi tena ilo utamjua.
Haki ya Mungu.
Katika hii dunia nimechagua mtu mmoja tu wa kumpenda, kumthamini na kumjali kama kitu cha thamani kwangu. Nakupenda sana Rehema. Nitasimama na wewe katika kila jambo.
Wow, shoga yangu, yani maneno natamani hata ningekuwa nimeambiwa mimi. Maana.
Ehe, afu haikuishia hapo. Unamjua yule Alfa tulosoma naye?
Alfa yupi? Yule aliyokuwa kauzwa au yule aliyokuwa kiongozi wa dini?
Huyo baba mchungaji.
Mmekutana wapi tu?
Naye kanifuata.
Haki ya Mungu.
Sasa jamani.
Unajua sauti kwenye kuweka sauti, kwa mfano, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna aliye kama wewe. Sasa ukitaka kuipandisha ni vile Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna aliye kama wewe. Leo umeimba vizuri sana hakika.
Kweli?
Lakini sasa Rehema, kuna kitu mimi nilikuwa nataka nikwambie.
Kama unaongea ongea, maana mimi sitokuwa na muda. Unajua nahitaji niende chuo. Kwa kama unaongea, ongea, niko tayari kukusikiliza baba.
Unajua nini? Unajua mimi mwenzio nataka nikuoe.
Wewe unioe mimi?
Nikuoe Rehema.
Lakini kwa no voice mimi tunaendana.
Kivipi Rehema? Mbona tunaendana tu?
Kwani hujaona? Yaani hapo sasa shoga yangu naomba ndo nishauri, maana sielewi yupi ni yupi. Yaani sijui nifanyaje.
Hapo shoga yangu kwa kweli mimi nataka tu nikwambie ukweli. Kwanza shoga yangu wewe mwenzangu wewe una muonekano wa kisuperstar. Wewe mzuri. Sasa na baba mchungaji wapi na wapi? Mimi ninavyoona hapo shoga yangu ni Onesmo tu. Maana mwenzangu tutashindwa hata kwenda huko klabu, tutashindwa kujirusha huko kwa sababu ya baba mchungaji.
Yaani kwanza Onesmo yuko smart. Yaani kwanza na yaani sehemu yote unajua naenda naye. Baba mchungaji alivyonivalia, sijui ile ni jeje, sijui ni kitu gani, shati kafunga mpaka hapa, nikasema Mungu wangu hii nini nini?
Shoga yangu unanikosha. Shoga yangu nikutia na aibu tu huko mwenzangu tu.
Naenda naye hapa.
Shoga yangu unanikosha. Hebu kwanza naomba kalete kinywa changu maana nahisi ni kiu.
Usahau jamani.
Shoga yangu, mambo yangu ya Yesu unayajuaga.
Jamani.
Kula kula.
Kula ni lazima, sio?
Oh, kula mzee. Sema nini? Twende mbele turudi nyuma. Ujue yule mtoto Rehema umwezi. Unachezaje wewe?
Tulia bwana, game si la kwangu hili. Ehe, unasema Rehema amefanyaje?
Yule Rehema umwezi mwanangu.
Simwezi kivipi tena jamaangu?
Sasa wewe unaona yule Rehema na wewe mnaendana?
Hatuendani kivipi? Alafu sikiliza nikwambie jamaangu. Hivi unajua Rehema wewe mimi ninavyompenda.
Kumpenda sio shida, unaweza ukampenda afu ukapenda usipopendwa.
Sasa nikwambie sasa, Rehema hata wakisema nimuoe sasa hivi hapa, ninamuoa.
Sure.
We hujui tu.
Yule mtoto mimi namuelewa.
Mcheza.
Na nitamchukua kama ninavyozichukua hizi kete. Si unaona
Yule Rehema we mambo mengi. Umeona? Afu wewe mwenyewe jinsi ulivyo wewe mlokole kama mtaani wanavyokuchukulia hapa. Afu leo unakuja unaoa Rehema rafiki yangu. Hivi kweli serious?
Wewe bwana, wewe niache. Haya ni mapenzi tu. Hivi wewe hujajua mapenzi kumbe.
Licha ya mapenzi mzee, jiangalie hata muonekano wako.
Nakula dabo huku, nakula dabo.
Baby. Mbona hivyo mpenzi?
Eti mpenzi. Kwa muonekano wako mimi nikajua utakuwa mtundu kitandani. Kumbe kama gogo tu. Mara 10 gogo nao ingekuwa inatikisika kipindi najigeuza. Emsepa bwana.
Onesmo. Sawa mimi naondoka. Lakini utakuja kuyapata maumivu ninayopata mimi endapo mtu mnayempenda akikufanyia hivi.
Hebu nitoe siasa zako hapa. Alafu tuniwekee msiba. Empita hivi bwana. Emsepa. Sijui nikakuitia watu wakaja kupiga mtungo hapa. Vaa ondoke. Ondoka usikie au?
Kiukweli hata mwenyewe nilikuwa nakupenda tokea zamani.
Haki ya Mungu. Alafu kuna kipindi ulikuwa uonekani, ulikuwaga wapi?
Nilikuwa nimeenda Dar kwa mamangu mdogo.
Dar es Salaam. Haki ya Mungu. Ndio maana umekuwa mzuri.
Kwa muda wote ulikuwa unasubiri mimi?
Nilikuwa nakusubiri wewe. Nimekusubiri sana jamani. Ila alo jamani, sisi wanadamu hapana. Yaani moyo wangu unajua tayari umeshagawanyika. Jamani. Kwa hiyo unaenda zako nyumbani sasa hivi. Haki ya Mungu. Haya bwana, basi haya. Haya. Bye. Uwai nyumbani uangalie magari. Haya.
Kweli riziki mafungu saba. Nimemkosa Rehema, kumbe fungu langu la pili ni Mwendwa. Jamani, wewe Mwendwa wewe, sijui nilichelewa wapi kukwambia nakupenda.
We Alfa, unawaza nini? Mbona kama uko mbali kimawazo na unashangaa nini kule?
Unajua sijategemea kama utakuwa hapa muda huu.
Naomba unisamehe. Nilikuwa sijajua nini ulikuwa unamaanisha. Sasa hivi nimejua ukweli wote kuwa ulikuwa unanipenda. Maana huko nilikotoka najua mwenyewe. Alafu Alfa, mi nakupenda.
Haki ya Mungu.
Nakupenda.
Nitafanya nini sasa mimi? Na jinsi ninavyokupenda.
Kweli?
Haki ya Mungu. Kwa hiyo sasa unataka kuniambia sasa hivi mambo ni moto.
Siwezi kuisahau siku ya leo ambayo kwa mara ya kwanza moyo wangu umekuwa na furaha zaidi ya siku zote. Maskini Mwendwa, leo nimepatikana.
Unajua nini mwanangu? Fai sasa hivi kabadilika sana damu yangu. Jana kanitumia message kwamba tuachane.
Uzuri bro, hauna demo mmoja yani. Rema si yupo, kwani usikomae naye tu? Eh?
Acha ujinga wewe. Hivi unajua kuwa Fei ndo mwanamke pekee ambaye nampenda?
Ndo huyo sasa ameshakuacha.
Sema nini? Kwa umeongea kitu vile ulivyoniambia nibaki na Rehema. Leo nimekuona maana sana mdogo wangu. Kanishtulie mleo.
Fresh.
Alfa, nilikuwa mjinga sana kuamini kila neno ulilokuwa unaniambia.
Mwendwa, nisamehe. Nilikufuata kwa sababu niliumizwa, lakini sikuwahi kukupenda. Kwako nilifuata faraja tu. Haki ya Mungu.
Alfa, kama hukunipenda mimi, kwa nini ulinifuata na kutaka kuhitaji kuwa na mimi? Hivi unajua maumivu ya moyo? Unajua naumia kiasi gani Alfa?
Wewe Mwendwa wewe, haki ya Mungu.
Sawa, nimekubali. Naamini nitakuja kupata faraja ya moyo wangu.
Nimeshindwa kujizuia kutokukupokea tena Onesmo, kwa sababu nakupenda na siwezi kuishi bila wewe.
Hivi kweli umenisamehe Rehema?